Kwa hiyo wakati mwingine tabia za umri ndio zinatesa na leo hii bahati mbaya, leo unaishi na vijana wako chuo kikuu, unaishi nao nyumbani.
Yeah.
Naam.
Unaishi naye kijana wako ana miaka 26 huko nyumbani, hana kazi, fahari wawili hawaishi zizi moja. Kwa hiyo mnaishi pale mafahari wawili, wewe una mke lakini yeye mke hana, ila ana mke wake kichwani, yuko pale pale ndani. Ana gari yake pale, sio nyumbani kwake. Mwambie kufagia, akubali kufagia banda la mbuzi au banda la kuku, afagii, sio maono yake, sio ndoto yake, mpaka umshawishi. Ukimlazimisha ataona hana maadili. Sio ndoto zake. Yeye anatamani kuwa pilot, wewe unatamani kufuga kuku. Mnaishi watu wawili wenye mawazo tofauti.
Mm.
Wewe umefeli, anakuona umefeli, unafuga kuku. Yeye anataka kuwa pilot. Pale sio nyumbani kwake, pale hapamuhusu, yuko ugenini tu amepanga, hana kazi.
Yeah. Kuna gorofa lake linamsubiri sehemu
Huko gorofa hiyo nyumba yako anaiona gofu hiyo. Kwa hiyo tabia za umri wakati mwingine hatuzijui.
Naam.
Mkiishi kama hujui tabia za umri utagombana sana na watu. Utagombana sana na vijana. Na kijana ile hali ya mabadiliko ni kama wazimu. Cocaine, heroin, bange, chochote kinachofanya kijana sio tatizo. Tatizo ni nguvu ya mabadiliko, ile tabia ya umri.
ambayo inampush.
Yuko tayari hata kubeba panga akamkata mtu panya road, huku anacheka, anaona raha. Anaona ndio steering kumkata mtu panga huyu. Na yeye mwamba huku mtu watu analia huyu.
Yo, kumbe ni madhira makubwa ya.
Mwenye tabia za umri zinamsukuma huyu. Na ndio maana hakuna msela mzee. Umri kama ukiwa msela watu wanakushangaa.
Kuna wewe umekengeuka.
Umechomeka tambaa nyuma huku na shati begani. Watoto wanashangaa, unaweza ukakamatwa ukapelekwa Mirembe ujue.
Yeah.
Lakini kwa vijana kama wewe unaweza ukachomeka bonge la tambaa unaning'inia kama shuka. Na huku na shati begani watu wanaona kijana.
The Bantu, The Bantu.